Online TV.
Sisi tunaposajili vyama vya siasa kisheria, kishapata usajili ule kamili, vyote vinakuwa sawa. Hakuna chama kidogo na kikubwa mbele ya sheria. Kama ambavyo viongozi wetu wa dini wamekuja hapa, mmoja akasoma dua na sala. Hakuna mtu mdogo na mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa ndivyo ilivyo hata sisi kwa vyama vya siasa. Sasa haya mambo ya udogo kubwa ni yenu wenyewe mkiyasema huko, lakini na siku zote unaweza kuwa kama kuna udogo basi siku zote unaweza kuwa mdogo au siku zote unaweza kuwa mkubwa. Kwa hiyo na tunalisema hilo ili wananchi waelewe. Na jambo lingine ambalo tunapenda kusisitiza ni kwamba vyama vyote vinafanya siasa, vyote 19 vyenye usajili kamili. Vyama vyote vinashiriki uchaguzi. Katika chaguzi zetu, kwa mfano ile ya 2020, vyama vyote vilishiriki. Kulikuwa na chaguzi za serikali za mitaa zilizopita hii 2020-24, vyote vilishiriki. Chaguzi zilizopita vyama vyote vinashiriki. Vyama vyote vinafanya shughuli za kisiasa. Sasa kuna watu wengine anakupigia simu anakuuliza, mbona vyama vingine hatuvioni? Hivi vipo? Vyama vipo na vinafanya shughuli za kisiasa, ila kuviona ni tofauti. Hivi kwani labda niulize, akiwa anacheza Simba na Yanga na akiwa anacheza timu nyingine, ukipita barabara ni siku gani utagundua kuna mechi zinachezwa? Kwa sababu tunatofautiana duniani, si ndio? Mimi nikipita barabarani nitapita tu, hamna mtu atajua anapita. Lakini akipita Diamond, akipita kiongozi mwingine wa kisiasa, si ndio? Watajua fulani kapita, si ndio? Kwa lakini haina maana mimi sifanyi shughuli zangu, na haina maana zile timu zingine hazichezi mpira, ila tunatofautiana. Lakini vyama vyote hivi vinafanya siasa. Tena unaweza ukakuta kile kisichosikika kinafanya mambo ya maana sana, si ndio? Kuliko yule anayesikika. Si mnafahamu hilo jambo? Hata mtaani kuna watu hawavumi, lakini mambo yao wanachangia sana kwenye jamii, kwenye mambo ya maana kuliko wanaovuma. Kwa hiyo hili naomba tulitilie mkazo, na waandishi wa habari mtusaidie kuwafahamisha wananchi kwamba tuna vyama vya siasa 19, vyote vinafanya siasa, vyote huwa vinafanya mikutano kama mnavyoona hivi. Hivi ndivyo vyama tulivyo navyo. Sasa mkiwa mnakuja kwa wingi namna hii kushuhudia hivi vyama, mtaelewa kwamba hivi vyama vyote 19 vinafanya siasa. Lakini msipokuja, mnaweza mkajua labda kuna vyama viwili vitatu tu vinavyofanya. Kwa hiyo na mimi ni waase viongozi wa vyama vya siasa vyote, muwe mnawaalika kama walivyofanya wenzenu NLD. Wamewalika wadau mbalimbali, hata waandishi na pia wamewalikeni kwa wingi wenu. Kwa mfanye hivi ili waone mnafanya mambo makubwa katika nchi hii. Kwa baada ya kusema hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi sasa katika nilipoishia katika pongezi pale kwamba mnaenda kuteua wagombea urais. Na hii ina maana gani? Ina maana kwamba uchaguzi umeanza. Na uchaguzi hivi kwenye nchi yetu kuna ile kitaalamu wanaita election cycle, yani mzunguko wa uchaguzi. Tume ya uchaguzi wameanza kuandikisha wapiga kura kule, kuboresha lile daftari la kudumu la mpiga kura. Sasa hivi wamemaliza awamu ya kwanza, wanakwenda awamu ya pili. Wakianza vile, na maana ndio mchakato wa uchaguzi unafanya nini? Unakwenda hivi. Na sasa hivi vyama vya siasa ndio mnateua wagombea. Maana yake nini? Maana yake mchakato sio umeanza, unashika kasi. Karibu tunaelekea sasa, aliposema Mheshimiwa Katibu Mkuu wa AFP Rai, karibu tunakwenda kuwapata wagombea sasa huo mwezi wa 8 nadhani wakuteuliwa na tume. Nyinyi mkishateua huku watu wenu, watenda wateuliwe na tume. Na nadhani ni Jumamosi mmeitwa kwenda kusaini maadili, ndio? Kwa uchaguzi ndio umeanza. Sasa sisi kama wazazi tunapoona uchaguzi umeanza, yani kama kwenye kama una mtoto una watoto wanasoma, watoto wako 19 wanasoma, unajua mitihani ndio hiyo inakaribia. Alafu una mtoto mmoja anakuambia nitazuia mtihani. Unasema huyu mtoto wangu unafikia na shida. Si ndio? Esi amejiandaa kufeli, si ndio? Au ana tatizo lingine. Kwa hiyo mimi nadhani Sisi kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunawaasa vyama vyote vya siasa muelewe uchaguzi ndio huo unakuja, umeanza, mchakato umeshaanza, tunaenda sasa. Hakuna kinachozuilika. Uchaguzi upo, mjiandae. Sisi wazazi tutafaidika sana mkishiriki. Kama kuna changamoto mnaziongea siku zote. Tume ya uchaguzi huwa wanaita wadau, mnaongea, si ndio? Mnaongea, mnabadilishana mawazo, yale mambo mnaweka sawa. Ndio mambo, mchakato wa uchaguzi ni shirikishi, ni shirikishi. Kwa hiyo kwa kupitia mkutano huu, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunawaasa vyama vya siasa mshiriki ipasavyo vyote 19 kwenye uchaguzi, kwa sababu lengo la chama cha siasa ni kushika dola kupitia uchaguzi kama inavyosema kifungu cha 3 cha sheria ya vyama vya siasa. Ukiwa unataka kushika dola bila kupitia uchaguzi, wewe sio chama cha siasa, utakuwa kama hizo wanaita ni lebo group, sijui ya nani hao vikundi vya wasi. Na haya ni mambo ya hovyo kabisa kuongelea uasi kwenye nchi ya kidemokrasia. Nilisikia kiongozi mmoja anatamka hili neno, nikasema nafikiri mtu huyu katamka jambo la hovyo sana na anatakiwa akemewe sana, kwa sababu nchi ya kidemokrasia tumeshaweka misingi ya kidemokrasia, watu wanatafuta uongozi kwa njia ya uchaguzi, na ndio maana nyinyi mko hapa, watu wanapiga kura, wewe unaongelea uasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa naamini kabisa hakuna mambo kama haya ambayo yatakuwa yanaendelea kuongewa, na nyinyi kama viongozi wa vyama vya siasa mtakuwa mnakemea vile vile wenzenu wakifanya mambo ya hovyo, na mnatusaidia kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakuwa na amani na utulivu. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia ile wimbo wa taifa, wimbo wa taifa umesisitiza mambo kama manne hivi. Ukiusikiliza kuna neno uhuru, hekima, umoja, amani. Ina maana haya mambo yanasisitizwa muda wote, na hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Watu wameongelea hapa, tusisitizane swala la amani. Kwa mimi naomba twende pamoja tusisitize swala la amani. Kwa swala lingine limeongelewa hapa, mmemwalika mtu wa TGNP, swala la masuala ya haki za wanawake hata katika siasa, kuwapa nafasi ya kugombea. TGNP mmewalika, waliwasaidieni TGNP na WiLDAF kutengeneza sera za jinsia. Kwa hiyo tunaomba sana katika mnapofanya hizi nafasi zenu za kuteua wagombea urais, wagombea ubunge, wagombea udiwani, mfikirie sana kuwapa nafasi za kutosha wakina mama, kwa sababu kutokana na historia yetu, na hali halisi ya mila na desturi, wakina mama wako nyuma. Kwa lazima muwe na juhudi za makusudi za kuhakikisha wanapata hizo nafasi, wanagombea, mnawekea mazingira mazuri na idadi inakuwa na uwiano unaokubalika wa wagombea wenu wa wanawake na wanaume. Isionekane mna wagombea wanaume tu kwenye ubunge, udiwani. Nadhani ndio TGNP mko hapa, mjitahidi sana kuhamasisha, sio nyie pekee yenu, na taasisi zingine ambazo mnashughulikia haki za wanawake, kwa sababu ni haki yao wanawake kushiriki katika maamuzi.
KM Online TV.